Tena umebadili maisha yao, lakini Baba uliona ni vema niwe mahali hapa siku ya leo. Baba, ninakushukuru kwa maana hata kinywa changu kinaongea, hata macho yangu yanaongea, kwa maana Baba sijue niseme nini Papa. Asante kwa wokovu wako Baba, asante kwa wokovu Bwana, umeniokoa, kwa maana ni wengi wanashindwa kuokoka Papa. Ni wengi wa mama wanashindwa Baba kukufata, ni wengi wa mama wanashindwa kukupa maisha yao Baba. Sio kila mtu yuko na wokovu, sio kila mtu ana wokovu Baba. Ninakushukuru kwa kuniokoa, kwa maana neno lako umeandika ukasema hakuna anayekuja kwako bila wewe kumvuta Bwana. Asante kwa kunivuta kwako Bwana. Asante kwa kunijalia hii neema yako ya Golgotha Papa. Nakushukuru Papa, nasema asante. Unisamee kwa yote niliyoyatenda kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Nimetenda mengi Papa, nimeongea mengi, nimesema mengi, nimenungunika, nimekuwa na uchungu Baba, nisamee kwa yote. Nihurumie, nioshe kwa damu yako Bwana. Nisafishe Bwana kwa damu yako ya thamani. Nioshe Bwana, nisamee Papa. Nahitaji Roho yako Mtakatifu awe mahali hapa, aweze kujaza maneno yake ndani ya kinywa changu, yasiwe yangu Bwana, nisiseme yaliyo yangu Baba, ninahitaji kusema yaliyo yako, yaweze kuokoa nafsi Papa, yaweze kutuokoa sisi wa mama Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa maana utakuwa pamoja nami Bwana. Tawala mahali hapa, tawala video hii, nitawale Bwana, tawala msikilizaji, tawala huyu mama, tawala huyu dada Baba, tupatie masikio yetu ya kiroho na ya kimwili Bwana, tunayaacha kwako tuweze kukusikiliza Bwana. Tuwezeshe Bwana, mipango ya ibilisi aliyoipanga tunaiharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu, kila roho zote chafu za udhaifu, za mambo mambo, maneno mengi yasiyokupendeza Bwana, tunaharibu kila roho zote chafu za mafacebook, tunaziharibu kwa jina lako Yesu Kristo.
Your Math presents Addition Below 10. Okay, class, let's begin.
Asante Baba, kwa maana utakuwa pamoja nasi, tufunike na hema lako na damu yako.
What is 5 plus 3? We can solve the problem by counting on.
Tutaanza na wewe kama Alfa na kumaliza na wewe kama Omega. Naomba machache kupitia jina lako Bwana Yesu Kristo, amen.
We start with the bigger number, 5, and then we count on.
Amen, amen. Amen, amen, ba mama.
Take my life, Holy
Amen. Amen, amen. Karibu. Karibu, karibu wa mama, karibu. Karibu, karibu tuweze sikia maneno mawili yenye Bwana alipenda tusikie siku ya leo. Karibu wa mama, karibu.
over me,
Karibu, karibu tuweze kusikiliza neno. Blandina, Mungu akubariki sana.
Spirit,
Haleluya. Jacqueline Mubalama, Mungu akubariki sana. Tusikie mafundisho yetu yenye Bwana alipenda tusikie magharibi ya leo.
Spirit, speak, Spirit.
Precious, come take. Ya, nawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama aliniona. Karibu sana tuweze kuchangia maneno mawili yenye Bwana anapenda leo tusikie sie mama. Amena. Nawaza kichwa chetu cha neno ya siku ya leo. Kichwa chetu cha siku ya leo, neno yetu ya siku ya leo. Karibu, karibu wa mama. Karibu wa mama, karibu. Kichwa chetu cha neno ya siku ya leo kinasema ndoa ya Mkristo na mpagani. Ndio kichwa chetu cha siku ya leo. Ndoa ya mpagani na Mkristo. Na Mkristo. Ya, tunajua sie bote kama mwanzilishi wa ndoa ni Mungu ye peke. Ya, Mungu ye peke ndio mwanzilishi wa ndoa. Na Mungu anaangalia sana ndoa. Mungu anaangalia ndoa sana. Kwa maana ye peke ndio mwenye alianzisha ndoa. Na ndio maana ba mama tunapasha kuongea sana juu ya ndoa. Tunapasha kuongea sana juu ya ndoa. Kwa maana hizi ndoa zenye tuko nazo zitakosesha watu bengi ufalme wa milele.
Batu bengi batakosa ufalme wa milele juu ya hizi ndoa. Ndoa ni nini? Ndoa ni mume na mke. Ndoa ni mume na mke, kama bote banaacha mwanamke anaacha mama yake na baba yake, mwanaume anaacha baba yake na mama yake, bale bawili banakutanana, inakuwa ndoa. Inakuwa ndoa kwa maana bote wameacha mafamilia yao bakaenda kukutanana. Ile banaita ndoa ya mke na mume. Na tukitia amo na ingine, tukitia na batoto ndani ya ndoa, ile inaitwa ndoa, ile inaitwa familia. Sasa hiyo familia ya mke na mume, hiyo familia ya mke na mume, kwanza ilikuwa ni ndoa, mke na mume, ndoa. Kukakuya batoto katika ndoa ile, bale batoto balikia katika ile ndoa, inakuwa nini? Inakuwa familia. Tunataka kuongea leo juu ya familia enye iko mke na mume na watoto. Ndoa kama vile tunasema familia na njoo ndoa, Mungu anaangalia sana ndoa. Ba mama, najua ndoa za mingi, ba mama bengi biko banaenda kukosa ufalme wa milele juu ya ndoa. Ya, na sio ba mama tu, bababa bengi banakosa nabo ufalme wa milele juu ya ndoa. Batoto bengi banaenda kukosa ufalme wa milele juu ya ndoa. Ndoa ni hatari. Ndoa ni kitu kia hatari sana, watoto ya Mungu. Mungu anisaidie sana. Ndoa ni kitu kia hatari sana, watoto ya Mungu. Katika ndoa muko maneno mengi sana. Katika ndoa muko maneno mengi sana. Ndoa ni hatari wa mama. Ndoa kama haina amani, na dunia vile vile haitakuwa na amani. Kama dunia inaweza kuwa na amani leo, ni ndoa. Ndoa kama hazina amani, utaona tu. Utaona kwenye unaishi, kwa nchi yoyote ile unaishi, utaona kwenye ndoa ziko na amani. Ndoa njo chanzo ya ulimwengu. Kama ulimwengu ulianza kuwa ulimwengu, chanzo yote ilianzisha ndoa. Bwana akamuumba Adamu na Eva. Akaumba Adamu na Eva, akaona dunia haiwezi kuwa dunia mpaka Adamu na Eva wakuwe, kwa maana Adamu alikuwa yeye peke. Wakati Adamu alikuwa yeye peke, dunia haikukua. Lakini Bwana alifanya nini? Akamleta Eva, ikaitwa ndoa. Na gisi iliitwa ndoa, na njo gisi dunia leo iko kama sie wote tunaonekana leo ni ndoa. Amen. Bila ndoa haungeonekana. Amena. Bwana Yesu asifiwe, watoto ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonekana leo na mwe mnaonekana pale ni ndoa. Mungu wangu, kwenye niko natafuta. Ni ndoa njo maana inatufanya tunaonekana sie bote hapa. Bila ndoa mie singelikuwa hapa. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ndoa ni kitu kia hatari sana. Ndoa ni kitu kia hatari sana.
Na katika ndoa, batoto ya Mungu, muko maneno mengi sana. Mundoa muko mambo mengi sana. Mundoa muko mambo mengi sana, batoto ya Mungu. Na ndio maana ndoa munakia kukutana, batu banakufa mundoa. Kwa maana ndoa inafunga vitu mingi sana. Mundoa muko mambo, muko mambo, muko mambo. Mundoa muko hatari, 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 hatari sana. Niko na shangala gisi batoto yetu biko wanakimbilia katika ndoa. Habajue mambo yenye iko mundoa. Ndoa ni hatari sana, na ndio maana ndoa baliiweka juu ya batu bazima. Ndoa haiko juu ya batoto. Ndoa ni ya batu bakubwa benye balisha jua mabaya na mema, balisha jua kupambanua mabaya na mema. Ndoa iliweka juu ya batu bakubwa, lakini leo batoto biko wanakimbilia mandoa. Sijue bale batoto biko banafata nini mwa ile mandoa, kwa maana mundoa muko amo bifo, batu biko banakufa mundoa, batoto ya Mungu. Na bale benye biko banakufa katika ndoa, banakufa juu ya ndoa, biko banaenda straight jehenamu, batoto ya Mungu. Batu biko banashuka jehenamu busiku na mchana katika hizo familia. Tulisema mufamilia muko baba, muko mama, muko batoto. Batoto benye biko katika hiyo familia, katika hizo ndoa, biko banakufa na biko banaenda jehenamu. Juu ya nini? Juu ya ndoa. Bapapa betu biko banakufa banaenda jehenamu. Juu ya nini? Juu ya hiyo familia, juu ya ndoa. Bamama biko banakufa, biko banaenda jehenamu. Juu ya nini? Juu ya ndoa. Ndoa inaua batu. Ndoa inapeleka batu jehenamu. Batu banaisha jehenamu, familia zinaishia mumoto wa milele. Wakati parapanda itakapolia, wakati unyakuo itakapokuja, ni bale batu benye banaenda kufa benye batafufuliwa juu ya kupata aibu. Ndoa iko amo maneno mengi watoto yetu, na ndio maana ninapendaka kila wakati nikuye hapa kusema juu ya ndoa. Ikiwa tutafundisha juu ya utakatifu, ikiwa tutafundisha juu ya kumcha Bwana, ikiwa tutafundisha juu ya kumwogopa Mungu, ikiwa tutafundisha batu juu ya uzima wa milele, kama ndoa haziko sawa, batu abataweza kufikiria utakaso, batu abatakuwa watakatifu kama ndoa hayakuwa ndoa ya amani, kama hayakuwa ndoa kama gisi Bwana alipenda ndoa ikuwe, batu abatakuwa na utakatifu, batu abatakuwa na utakaso, batu abataweza kumcha Mungu ikiwa ndoa haina amani. Maana yake chanzo ya kumcha Mungu, ya kuwa mtakatifu, ya kuwa na utakaso, ya kuingia mbinguni ni ndoa iwe na amani. Kama ndoa haina amani, kama ndoa haina amani, bitakuwa bigumu sana batoto yetu bakuwe batakatifu. Bitakuwa bigumu sana bamama bakuwe batakatifu. Itakuwa bigumu sana bapapa betu bakuwe batakatifu. Juu ya nini? Juu ya ndoa. Ndoa ni hatari sana batoto yetu. Mundoa muko mambo mengi sana. Kama sie leo tunafika kuzeeka juu ya ndoa, kama leo batoto yetu tunafika leo tunaanza itiwa batate, tunaanza itiwa bagrema, tunakuwa na bajukuu, haiko biepesi kukuwa na Bwana. Batoto ya Mungu, niliandika kichwa cha neno pale, ndoa ya mpagani na Mkristo. Ndoa ya mpagani na Mkristo ni hatari sana. Amen, amen, batoto ya Mungu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Ndoa ni hatari sana. Ikiwa kama munaona leo tunakuwa tunakamata Biblia kwenye tunatoka katika ndoa, ni hatari sana ndoa ya Mkristo na ndoa ya mpagani. Na ndiyo maana tunasemaka batoto banamuke, kama unataka kuolewa fie wangu, ikala fanya examen, kamata bike na karatasi, andika mzuri kwanza, fanya hesabu kwanza, kama utaweza. Usikupurukupuke tu aseme napata bwana ananipenda, napata fiancé ananipenda, naenda kundoa. Anza waza mara pili mara tatu, unaenda wapi? Jua kule kwenye unaenda, mtoto mwanamke njoo niko naambia, utakosa ufalme wa milele, utakosesha batoto yako ufalme wa milele, utakosesha mume wako ufalme wa milele. Na ndiyo maana na wewe peke utakosa ufalme wa milele. Na ndiyo maana wakati unataka kuolewa, mtoto wangu, piga kwanza hesabu, kamata bike na karatasi, kama gisi mtu akitaka kujenga nyumba, anataka kujenga nyumba, anaangaliaka kwanza vifaa vyenye iko navyo, kama vitaweza kusimamisha nyumba, kama nyumba yake itaweza kuisha. Niko na manjanja, niko na misumari, niko na sima, niko na majiwe, niko na vitu gani? Unaangalia kama uko na bile vitu vyote vya kuenea. Kama unaona habiyaenea, usijenge ile nyumba, kwa maana ile nyumba ukiijenga inaishia katikati, batu batakucheka, batu watasema huyu mtu alianza kujenga nyumba hakuimaliza, ona gisi mvula inaiharibisha. Huyu mtu alianza kujenga nyumba anaishia kumsingi, anaishia katikati, ona hii mvula inakuya, mbona itaharibisha hii nyumba? Hayazeeka hata haya, kama njo kuwezeka, hayatia hata manjanja, hayatia hata vitu, mbona hii nyumba itabomoka? Mbona mvula inakuya itabomola hii nyumba? Amen, amen, ba mama, batoto yetu, ndoa ni hatari. Tupende tusipopenda, tusipo kuchunguza ndoa zenye tuko nazo, tuikale, tukule, tuvale, tuenjoy maisha, tutafute pesa madolari, lakini tujue kama mwisho ya kutafuta hivi vingine vyote, tusipojali ndoa zetu, tutaenda mumoto wa milele. Njo kwenye tutaenda pumuzikia mwisho pale, njo kutasema hapa sasa ninafika, njo unaenda waka moto milele na milele, usipo dada kuchunguza ndoa yako. Kama leo tunaanza itwa batate, leo tunaanza ita bagrema, kama leo tunaanza kuikala natoka na Bwana kuanzia kubutoto, batoto ya Mungu, ba mama, natoka na Bwana chini mpaka leo, bujene bwangu, butoto bwangu, siyayua kufula nguo yangu, naenda kuolewa na Bwana. Siyayua kukamata mwanaume, siyayua mwanaume ni kitu gani, siyayua ndoa ni nini. Nikaingia kundoa watoto ya Mungu. Wakati niliingia kundoa na siyayua ndoa ni nini, batoto yetu munakimbilia nini kundoa? Ndoa ni za watu wakubwa, ndoa haziko za batoto. Wakati nilienda kundoa batoto ya Mungu, nilikuwa ningali mtoto mdogo sana. Nikapenda ndoa tu juu bengine banaolewa na mimi nitaenda kundoa. Manake akili ya mtoto mwanamke anazaliwaka iko anawaza tu ndoa, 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 ndoa. Lakini acha nikwambie mtoto wangu, ndoa ni za batu bakubwa, ndoa sio za batoto. Juu ya nini mimi nasema hivi? Nasema hivi kwa maana mimi natoka kule batoto ya Mungu. Nilikuwa mundoa ningali mtoto, nikapata Bwana. Bwana akasema ananipenda, nikaenda kundoa bila siyuwe benye biko katikati ya ndoa. Nikawaza Bwana gisa ananipenda, ile mapenzi ya butoto butoto, twende tuuziane kalanga, tuuziane, twende kumasinema, tuangalie masinema, tuenjoy na bwana yangu, twende huku, twende kumai, twende kukoga, tukule mandazi, tukule makalanga mubarabara, tufanye. Nikawaza njo ndoa ile ya garçon fille na garçon, njo niliwaza njo ndoa. Kumbe kuko mambo katika ile ndoa sikukuwa na hiyo watoto yetu. Nikaenda katika ile ndoa nikaingia. Mungu alibambia toka kidogo sitakawia. Wakati niliingia katika ile ndoa watoto ya Mungu, nilienda kwa ile ndoa Nikawaza bwana yangu gisa ananipenda, tunakutanana naye kwenye tunakutanana, nikawaza yeye tu njo mimi naenda kuishi naye. Kwa ile pale akanipeleka kwabo. Pale kwabo watoto ya Mungu nilikutanaka mama yangu mkwe, mama yake ya garso wangu. Nikakutana baba yangu mkwe, nikakutana bademai, badada yake ya bwana yangu walikuwa pale chungu tele. Nilikutana bashemeki yangu, baloko yake ya bwana yangu, bagarso, baloko ku bwana yangu. Maana bwana yangu njo alikuwa wa kwanza mwabo. Sasa benye balikuwa chini yake bote balikuwa pale, yeye njo alikuwa yeye njo alikuwa mkubwa wa familia. Na yeye hakuna mwingine alikuwa alishaoa pale. Mie njo nilikuwa wa kwanza mwalikazi pale kwa ile familia. Bwana yangu akanipeleka akanionyesha nyumba yake. Zamani bababa wa zamani balikuwa wanajengaka maparcelle. Baba yao alikuwa na parcelle kabambi, njo kisi baba yao alikuwa na parcelle kabambi, akajengaka manyumba mwele parcelle. Akajenga kila chumba ya mtoto wake. Bwana yangu naye alikuwa na chumba yake pale, alikuwa na nyumba yake pale. Hapana nyumba ya kabambi kisha machambre, hapana. Alikuwa anajenga ma annexe nje. Kila nyumba hii chambre na salon ya mtoto wake wa kwanza, chambre na salon mtoto wa pili, chambre na salon mtoto wa tatu. Alikuwa anaenda anajenga jenga kila mtoto na nyumba yake. Bwana yangu naye alikuwa na nyumba yake. Bwana yangu akanikamata, akanifikisha mule mule mwabo. Watoto ya Mungu. Akanifikisha mule mwabo. Mule muchambre yake tukaikala na bwana yangu mule. Huku nje kulupango kuparcelle munyumba ya munene njo kwenye kuko ma mukwe na ba mukwe na bale bademai na bashemeki yangu bale budogo budogo bonya bowezi kuikala mu machambre yao. Wakati nilifika pale nikawaza bwana yangu njo mimi nafuata pale, kumbe nakuya sasa juu ya familia mzima. Watoto yangu, ba mama, barafiki yangu. Nilikutanana na mambo mengi sana katika ile familia. Nilikuta maneno mengi enye sikuonaka kwetu. Nilipata matatizo, matatizo, nilikuwa naliaka batoto ya Mungu, msinione hivi. Nilikuwa nalia mpaka mimi nasema, namwambia bwana yangu, mimi narudia kwa mama yangu. Ni anarudia kwa mama yangu. Narudia kwa mama yangu. Batoto ya Mungu, kama sikumaliza nitafanya part 2. Ya, kwa maana kuko kwenye niko naenda. Mungu nisamee baba yangu. Kuko kwenye niko naenda. Nikiona masaa yangu inaenea nitakata. Kisha nikitoka kule kwenye mimi naenda, nitafanya tena part 2 nimalizie. Nataka mama ajue ndoa yenye kwamo, na wewe mtoto mwenye nataka kuolewa ujue ndoa yenye uko wako. Enye uko nakimbilia. Batoto ya Mungu, wakati nilifika kwa ile ndoa, miye huyu pale kwetu kubukwe. Benye sikuonaka kwetu. Mie njo nifule manguo ya parcelle mzima. Nifulie bashemeki, bademai, mamukwe, bamukwe, nifule za bwana yangu, nifule zangu. Nikipiga chakula, tunapiga chungu hii moya. Nasonga bugali bwenye siyasongaka kwetu. Kilinda kyapata paka ya familia mzima. Mie njo, manake mie njo kila kitu. Nikaanza lia. Ulishaona kuna songa bugali kuna lia. Nasonga bugali niko nalia machozi. Nasikia kademai kangu kamwa kanaenda ambia mama yake, mama, demai iko analia. Mama anakuya. Ananiambia, uko unalia nini? Mimi naambia hakuna, napanguza machozi. Hakuna. Pale niko nakumbuka nani mama yangu hakunileaka vile, mie kwetu sikulelea mwa vitu vya hivyo, nikakuwa sa vile esclave. Nikakuwa nalia kila siku. Bwana yangu akitoka kukazi anakuya. Bakinambia kuya kula, sitakula. Na ngoya bwana yangu njoo nitakula naye. Mimi nikule na bwana yangu haiko. Unajua mapenzi ya mtoto mpaka banakupatia kamukate. Ilifo ile mukate muichangie na bwana yako. Njoo mapenzi enye tulikuwa nayo. Mie siwezi kula chakula na bwana yangu haiko. Siwezi kwenda kukoga kudushe na bwana yangu haiko. Siwezi kufanya kitu chochote na bwana yangu haiko. Lakini leo ingelikuwa ile mapenzi enye tulikuwa nayo ya mtoto njo yenye tuko nayo mpaka leo, ba mama tunakomalia mu mandoa. Kama mandoa ni paradiso. Kama ni mandoa ni paradiso. Lakini ni hatari sana. Wakati nilifika pale nilitaka kusema tu neno mwakisha niingie. Nilikuwa na babu mkwe yangu. Ule babu mkwe yangu siku alionaka mimi nafanya 1 wiki pale. Babu mkwe yangu akaniita.
Babuko yangu alishaka kufa. Nataka niwaambie neno nye babuko yangu alinambiaka. Enye alinambiaka ile neno mpaka hivi kwa roho yangu. Ile neno alinambiaka ule baba mpaka leo ile neno ni kweli na ni amina na ikaitendeka vile vile. Lakini juu nilikuwa ningali mtoto, sikukuwa najua kama babu yangu ananambia hii neno juu ya nini. Juu nilikuwa mtoto, nilikuwa sijue kitu. Yeye alikuwa mtu mkubwa, alikuwa anajua ananiambia ile neno juu ya nini. Babu yangu akaniita akanambia kuya. Ilikwisha kwa magharibi, mu masaa 2 ya usiku hivi, sitasahabu. Siwezi sahabu babu yangu akaniita akanitia kusalo mule mu nyumba yao. Akanambia mama, alikuwa ananitaka mama. Mungu ambariki sana baba yangu kwenye aliendaka. Aseme mama, ulishamaliza kula? Naambia baba si ya kula, na ngoya bwana wangu akikuya njoo nitakula. Akasema okay, kuya basi, ushamaliza kazi zote, ushamaliza kazi, ulishamaliza mama? Njoo alikuwa ananitaka, mama, ushamaliza mama, ushamaliza kazi mama? Naambia baba ndio nishamaliza. Asekuya mama, kuya. Ananiita, ananitia karibu yake. Bamu kwa yangu ningali na 1 week. Wakati nilifika karibu yake akanambia mama, nakusikilia huluma, sikia neno babu kwa yangu alinambiaka. Akanambia hivi, akanambia mama, nakusikilia huruma. Naambia baba juu ya nini? Aseme hii familia enye unaingia ndani, wewe ndio mkubwa, bwana yako ndio mkubwa. Sasa hii familia unaingia ndani iko amo familia kubwa sana, muko ba maina yako, muko ba demai, ba shemeki na bengine bakutoka masafari mabukavu mawapi banakuyaka hapa. Bote bashemeki yako benye biko mambali batakuwa banakuya hapa na aba bengine be unaishi nabo. Sasa huruma yenye mimi nakusikilia, kwa maana niko nasikia huku unalia mara mingi, huku unalia mama, huku unalia nini? Naambia hapana baba, siko nalia. Aseme hapana, biko wananiambia kama huku unalia lia, huku unalia nini? Nikamwambia mimi hakuna, watoto wetu niko natetemeka bunyumba, bunyumba ni hatari banduku. Bunyumba ni wa watu wakubwa, watoto no. Basi akanambia usiku unalia kwa maana hakuna mwenye alishakupiga. Hakuna mwenye alishakupiga. Unaona baba maina yako, njoo aliniambia, unaona baba maina yako, unaona baba shemeki yako. Kaambia ndio baba, mimi nabaona. Aseme unaona hawa bangali watakupiga. Oh Yesu wangu. Aseme bangali watakupiga, bale bashemeki yako bale watakupiga. Aba maina yako bangali watakupiga. Sasa kitu kenye nataka kukushauria mtoto wangu, acha kulia. Kwa maana machozi ungali utaimwanga sana. Kwa maana wakati unakuya katika hii familia, batakupiga, batakutukana, batakusemea maneno ya bongo, batakusemea huko muvivu usukulake masani, hata unabapigia habatakushukuru, hata unabasongea unabafulia giso kunaenda kufula mango yao habatakushukuru, na kisha kufanya vile vyote batakupiga. Juu ya nini? We njoo mama yao. Sasa mimi nataka kukutia moyo na nikutie nguvu. Wakati utaona vile vyote mtoto wangu, kaza roho. Hii yako ya kusema unafunga vitu unakimbia unaenda kwa mama yako, hapana. Ikala hapa, si tunakupenda, ikala hapa. Lakini nitaka kukuambia tu kama ukue tu na nguvu hapa, benye unaona hapa bangali watakupiga. Wewe njoo mama yabo. Leo mimi nitakufa, mama yako atakufa. Wewe njoo utabakia na haba wote. Wewe njoo mama yabo ya wale bote benye unaona pale. Wewe njoo mama yabo ya wale bote biko pale. Wewe njoo mama. Sasa kaza roho. Hapana kulialia saa yote. Kaza roho. Bamuko yangu akasema, akanambia ile neno, sikumwelewaka juu sikujua ni kitu gani kenye iko ananiambia. Lakini wakati bamuko yangu alikufa, mamuko yangu akabakia, ile mambo yenye bamuko yangu alinambiaka nikaanza kuiona. Nikasema njoo ndoa hii ilikuwa hatari watoto wetu, tuachie pale, sitaenda kwa njia hiyo ndoa yangu. Sikukui hapa juu ya ndoa yangu, nilitaka niwaoneshe tu kama ndoa haiko ya batoto, ndoa ni ya batu bakubwa. Ndoa ya mpagani na Mkristo. Mtoto mwanamke mbele ya kuolewa, kama uko Mkristo, hapana kuolewa na mpagani. Hapana kuolewa na mpagani. Hapana kuolewa na mpagani. Mpagani, nataka kusema mtoto mwanamke mpagani. Mtoto mwanamke, kama unajua huyampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, kama unajua hauyamjua Yesu Kristo, Niko nasema na mtoto mwanamke mpagani. Mtoto mpagani mwenye mwanamke mwenye mtoto mwanamke mpagani mwenye hayaolewa. Yeye ni mpagani. Hayampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake. Hayamjua Mungu, hayabatizwa, hayafanya lolote, ule ni mpagani. Sasa mtoto mwanamke, kama unajua uyafanya hivi vyote, wewe ni mpagani, usikubali kuolewa na mpagani mwenzako. Amen, amen, bafie wangu. Usikubali kuolewa na mpagani mwenzako. Niko nasema na bafie benye abayaokoka. Bafie benye abayaokoka, musikubali kuolewa na bapagani wenzenu. Tafuta kiana garso mwenye anaokoka akukamate. Fie wangu, we mwenye unaokoka, usikubali kuolewa na mpagani mwanaume. Kubali kuolewa, tafuta uolewe na kiana mwenye anaokoka, mwenye anamuyua Mungu. Tawaza tunaelewana pale. Garso, weye mwenye una uko mpagani, unajua weye hauyaokoka, kiana wangu garso, hapana kwenda kuoa mtoto mwanamke mpagani mwenzako. Garso, wende tafuta fie mwenye anavalaka kitambala, fie mwanajua neno la Mungu, fie mwenye anapenda maombi, fie mwenye ataweza kukuweka kesho, fie mwenye barafiki yake bote ni Bakristo, hakosake kukanisa, ni mtoto wa Mungu, mwanajua neno la Mungu. Garso wangu, tafuta ule fie mwenye anaokoka, usiende kutafuta mwenzako mpagani, kwa maana kuko hatari ya kuolewa mpagani na Mkristo. Kuko hatari ya kuolewa na mpagani na kuoa mpagani. Ndoa ya Mkristo na ndoa ya mpagani ni hatari sana. Mie ninasema vile juu ya nini? Ninasema juu ya bale batoto banamuke benye bangali banaenda kundoa, kwa maana ebo bangali banajenga. Sasa siye benye tulikutaniwa zamani, ba mama tulishakaolewa, hatukuyuwaka. Weya ukuyuwaka ukaenda kuolewa na bwana, mwe bote mulikuwa bapagani. Maanake hapa kuko maneno mawili, kuko ya mama alikutananaka na bwana yake, bote ni bapagani, abamuyue Mungu. Sasa gisi mwe bote amumuyue Mungu, katikati mukishakomala munafanya ndoa, munazala batoto, munakuwa na familia, katikati yenu mwe wawili umoya anaokoka. Mwanaume anaokoka, bibi anabakia mpagani. Wala bibi anaokoka, bwana anabakia mpagani. Hiyo ndoa ni hatari sana. Lakini kwa weye fie na garso, musikubali kuoa batu benye muko sawasawa. Fie ukikuwa unaokoka, tafuta garso mwenye anaokoka. Garso kama unaokoka, tafuta fie mwenye anaokoka. Naenda kwa wapagani. Weye mpagani, kama unaokoka, kama uokoke we mpagani wa fie. Fie kama uko mpagani, tafuta garso mwenye anaokoka. Garso kama uko mpagani, tafuta fie mwenye anaokoka. Msioane mwe wapagani wawili, itakuwa hatari sana. Juu ya nini? Ya ndoa zenye ziko leo za wapagani wawili walioana, kisha umoja kakuya kuponyoka kaokoka. Hizo ndoa ziko na mambo mengi sana. Na ndio maana watoto ya Mungu, acha tuongee juu ya ndoa. Juu kila garso akishakomala anakuwa na ma 18, nataka na mimi fie, nataka fiancé, nataka kadada. Kafika kishakuwa na maziwa mkifua, na mimi nataka garso, nataka.